Naam, uhali gani tena mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Sisi ni jumba lako pendwa kabisa la Supa TV. Lengo letu kubwa ni kukuhabarisha tu matukio yote yanahusiana na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Na sasa kama tulivyokwisha kukuambia tangu hapo awali, tupo kwenye mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Lakini pia vile vile tuko mtaa wa Mchangani. Bado tunao mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Nilikujuza tu tumekuja huku kupiga story na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Pembeni yangu ninaye shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Bwana, habari yako kwanza?
Safi za saizi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mbona kwanza kama una furaha hivi, hem niambie kwanza. Hii furaha yako inamaanisha nini?
Furaha hii niliyokuwa nayo kwa sababu ya kikosi changu ambacho kimetimia msimu huu. Manake furaha hii najiuliza upande wa pili wenzangu. Maana mwanzoni tuambia mbona nyinyi wana Yanga mnasajili sana Wakongomani? Mnataka kufunga bendi, sasa tumeongeza Wakongomani wengi zaidi. Waseme je, huo mziki unaokuja kufunga itakuwaje kuwaje hapo? Kwa hiyo nina vibe kama lote hapa nilipo. Tunachokifanya hapo ni kutoa Kongo weka Kongo.
Unatoa Kongo?
Toa Kongo weka Kongo.
Bwana, Supa TV iko kwenye mkoa wa Lindi sasa. Nataka kufahamu nyinyi mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga, mmeipokeaje kwanza?
Supa TV tumeipokea vizuri na tunashukuru sana kwa kutufikia Supa TV mpaka hapa tulipo, kwa sababu tuna imani sisi mashabiki ambao tuko huku mbali mikoani, vitu vyetu ambavyo tunavihitaji kuvizungumza vitafika kupitia Supa TV.
Na sawa, baadhi ya viongozi wanakutazama kwa sasa hivi. Okay, ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika, ingizo la wachezaji watano wa kigeni ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, wewe umeupokeaje?
Ingizo la wachezaji wa kigeni watano ambao wameingia katika Yanga Afrika, mimi kwanza nimelipokea vizuri na kama nilivyosema mwanzo nimelipokea kwa furaha zote, kwa sababu msimu uliopita ulioisha tumemaliza mechi unbeaten. Lakini sasa tumemaliza mechi unbeaten, lakini clean sheet tumepoteza magolikipa wetu. Sasa kwa msimu huu wachezaji tuliowaleta tunahitaji kumaliza msimu bila kufungwa na tunahitaji kumaliza msimu pasi na kuruhusu goli la aina yoyote. Maana pasi na kuruhusu goli la aina yoyote.
Pasipo kuruhusu?
Na ndio maana tumeongeza wachezaji wengine ambao kwa ajili ya kuja kuongeza kazi zaidi.
Kwa hiyo ni nondo juu ya nondo.
Nondo juu ya nondo.
Okay, tunaelekea kwenye kilele cha wiki wananchi. Mkiwa kama wananchi wilaya ya Ruangwa, lakini pia vile vile ndani ya mkoa wa Lindi, mmejipangaje kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi?
Wiki ya kilele cha wananchi kama kawaida, sisi watu wa Ruangwa tumejiandaa kushiriki na timu yetu, na siku hiyo miongoni mwa watu, baadhi ya watu tutatoka tutakwenda kwa ajili ya kushiriki na timu yetu kwa ajili ya kwenda kuwasapoti. Manake tusiwasapoti tu watu tukiwa huku, lakini tunahitaji tuwasapoti wakatuona watu wa Ruangwa nao wamefika kwa ajili ya kuja kusapoti timu yao. Sio tu Yanga tuje kuisapoti Yanga pindi wanapokuja kucheza na Namungo huku. Hata wakiwa Dar tutakwenda kwa ajili walipo Yanga tupo na sisi tutafika hapo walipo.
Bwana, Yanga anaenda kucheza Yanga anaenda kucheza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mko tayari kwa support? Tuko tayari. Mko tayari kwa support? Tuko tayari. Mbona kama kinyonge, mpo tayari kwa support? Tuko tayari. Tuko tayari. Bwana, wana Yanga wamejitahidi kabisa, wanasema wako tayari kwa ajili ya kwenda kuisupport klabu yao. Kilele cha wiki wananchi ni bab kubwa. Bwana, sasa mtani, nataka nikuulize kitu kingine bwana. Baadhi ya vitu fulani fulani hivi. Ngao ya hisani, tunaenda kwenye ngao ya hisani. Ngao ya hisani tunaenda kucheza dhidi ya mnyama. Mmejipangaje mkiwa kama watani wenzenu?
Sisi kama Yanga bado tu nitarudia kusema maneno yale yale. Ngao ya hisani hawa watu tuliowaleta, kwa sababu kuna mtaalamu pale ameingia Stephane Aziz Ki.
Mtaalamu?
Mtaalamu Stephane Aziz Ki, manake walituletea beki Enoki Nonga akawa anamkaba Mayele. Sasa tunataka kupiga hesabu, Mayele sawa ameweza kumkaba. Huyu ambaye alimfunga goli nyumbani kwake na kule ugenini alivyoenda kucheza, je, ataweza kumkaba? Kwa hiyo Enoki Nonga yeye ni cha kufanya ni ajiandae, na kwa sababu wao wanachokifanya ni kusajili mababu. Wao waendelee kusajili mababu, sisi tunasajili vijana kama kawaida ambao wakishika mpira wanaweza kukimbiza. Kwa hiyo watani, siku ya ngao ya jamii tumewaacha kidogo tatu.
Yaani tumewaacha?
Yaani tumewafunga goli kidogo ni tatu. Kwa sababu ile kitu tulichokifanya pale sisi ni maangamizi. Maangamizi ya Simba siku ya ngao ya jamii. Siku ya ngao ya jamii ndio itajulikana nani amesajili nani hajasajili.
Kwa hiyo akijichanganya changanya
Sio akijichanganya, ajichanganya sivyojichanganya, lakini ametoka ameachwa goli tatu. Goli tatu.
goli.
Goli tatu siku ya ngao ya jamii tunawafunga Simba goli tatu.
Sasa wewe unadhani kwa ingizo la wachezaji wapya ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, kwa haraka haraka tu uwepo wa Aziz Ki, Bigirimana, alafu tena Lomalisa, bado tena kuna mafundi wengine akiwemo Super Ben mzee wa Kwakera. Kwa hiyo kama mzee wa Kwakera, Hapa nataka tujaji kitu kimoja kwa kuhusu kwa mzee wa kuwakera. Mzee wa kuwakera Super Ben, wakati alivyokuwa Simba hakuiweza kuifunga Yanga, lakini wakati alivyokuwa Yanga aliwafunga Simba, na sasa amerudi tena huku, tutarajie nini? Super Ben mzee wa kuwakera chetu chetu, huenda akawapoteza
Hiyo ni kweli anaweza akawapoteza, kwa sababu mimi nina imani na kitu kimoja, Bernard Morrison. Bernard Morrison ni kama tunasema mwanamke ukishamuacha akitoka kwako kama hujampa talaka ni bado mkeo. Kwa hiyo yule alikuwa pindi alipokwenda kucheza Simba, alikwenda kucheza Simba sio kwa ajili ya kutaka kuwafunga Yanga. Hauwezi kumpiga baba yako makofi hata siku moja. Yani yule Bernard Morrison ni mtoto wa Yanga, na ndio maana alivyorudi pale ametangaza amerudi, yuko nyumbani, anatupenda sana wananchi, na sisi tumempokea, na siku ya ngao ya jamii atazidi kuwakera. Ile chetu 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 tumewachetua inaweza ikarudia tena.
ile chetu chetu.
Chetu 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 tumewachetua inaweza ikarudia tena.
Sasa tunaelekea kwenye NBC Premier League. Msimu uliomalizika mtani ya kupoteza hata mchezo mmoja. Je, msimu huu tutarudia tena kukiwa kama unbeaten pasipo kufungwa au tutarajia haturuhusu hata nanili?
Yaani msimu huu kwa wachezaji ambao tuliosajili, hatutoruhusu kufungwa goli hata moja. Tutamaliza unbeaten, lakini tutamaliza bila kuruhusu goli hata moja la kufungwa. Kwa sababu ya watu tuliowaleta nyuma huku. Tumeleta wazimaji, wazee wa kukaba tu.
Wazee?
Wazee wa kukaba tu, wazee wazimaji. Kwa sababu kwa mfano pale kuna Juma Shabani pale Soda ya Pemba. Yeye akichukua mali mguuni hapa, yeye anakuwa anamwaga maji tu, kwa sababu anachotaka kukifanya yeye mguuni hapa kuja kutembea na boza. Akishatembea na boza ya maji yeye kule nakuwa anamwaga maji tu. Sasa kule akimwaga maji Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison na Fiston Mayele pale ndio inakuwa wanazima, wanaua moja kwa moja.
Oi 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 oi.
Ukiwa kama shabiki bwana, hem niambie wachezaji gani ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika wakiwa wanacheza wanakuvutia kabisa?
Mimi wa kwanza nankubali mchezaji nankubali mimi wa kwanza. Mimi namkubali Shabani Kibwana.
Kibwana. Kwa nini Kibwana?
Mimi Kibwana ndo nankubali. Katika mtoto mdogo wa akili nyingi.
Mtoto mdogo ana roho. Bwana, huyu mtoto mdogo ana akili nyingi. Sasa nataka kabla sijaenda kuwauliza watu wengine maswali, nataka tumalize na ile hapa. Neno lako moja, unawaambia nini kuhusu mashabiki wa Yanga Afrika na kutazama saizi kupitia Super TV?
Mashabiki wanaonitazama sasa hivi kupitia Super TV, nawaambia kwanza tuwe na imani na timu yetu, japokuwa kuna mambo katikati hapa amejitokeza kufungiwa kwa msemaji wetu. Kwanza hilo la kufungiwa msemaji wetu, kupigwa faini milioni 20 pamoja na kufungiwa miaka 2 asijihusishe kwenye soka. TFF wao wasizani tu kwamba wametukwamisha sisi Yanga, wameikwamisha hata timu ya taifa pia. Lakini sio timu ya taifa pia, hata Afrika Mashariki pia wameikwamisha. Kwa sababu yule msemaji sio tu wa Yanga tu, ni msemaji wa Afrika Mashariki mzima. Manake timu ikiwa Kenya inacheza, ana promote bana timu fulani 1 2 3 inacheza, watu wote tujitokeze tukananiliu. Inapokuja kutokea hili swala limekuja hivyo, kwa hiyo litakuwa limeleta athari kubwa sana katika soka Afrika Mashariki.
Hayo ni maneno tu aliyokuwa nayo shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Sasa nataka kufahamu, nyuma yangu wote hao ni mashabiki wa Yanga Afrika. Nitawapa nafasi ya kuwauliza maswali mawili au swali moja tu ndani ya klabu ya soka wa Yanga Afrika. Ni mchezaji gani ambaye huwa wanavutiwa naye sana anapokuwa anacheza mpira? Pembeni yako kama nilivyoanza kukuuliza uliniambia Kibwana Shomari. Kwa nini Kibwana?
Kibwana anajua.
Kibwana kuliko wengine.
Anajua kuliko Fiston Kalala Mayele. Mimi nakubali Kibwana.
Na shabiki mwingine ndani ya klabu ya soka Yanga Afrika, ukiangalia ni mchezaji gani anakuvutia sana?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Kwa nini Faisal?
Maestro anaweza. Anaweza.
Anaweza.
Yeah.
Bwana mkali, ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, unadhani una mchezaji gani ambaye unamdhania wewe mule ndani akiwa ana perform, unamuona kabisa yani anakupendeza kwa kiwango anachokionyesha?
Fiston Kalala Mayele.
Fiston. Kwa nini Fiston?
Kalala. Anajua sana, ananikosha moyo wangu. Sana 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 sana.
Bado nataka niendelee tena. Bwana mkuu. Nataka kufahamu bwana, ndani ya kikosi cha Yanga Afrika mchezaji gani akiwa anacheza unavutiwa na burudani yake?
Juma Shabani.
Juma Shaban, Sodea Bemba. Kwa nini Juma Shaban?
Mpira anajua sana kuufinya na anajua kumwaga majalo.
Wewe unaucheza mpira? Kwa nini labda umemtaja Juma Shaban au naye ni fullback ya kushoto namba 2?
Mimi golikipa, ila uchezaji wake tu ndo unanivutia.
Bwana huyo golikipa lakini anavutiwa sana na style anaocheza Juma Shaban Sodea Bemba. Bado ninao, nilikwambia nitawapa fursa wote, alafu then tutamaliza kwa kufunga. Bwana, nataka kufahamu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni mchezaji gani akiwa ndani ya pitch ama ndani ya uwanja anakuvutia kabisa ule mfumo wake anaocheza?
Babu Kajo.
Babu?
Babu Kajo.
Bwana Babu Kajo almaarufu kama Shua Boy. Kwa nini Shua Boy?
Yaani anajituma sana.
Anajituma sana. Hapa ni mkoa wa Lindi na bado nakujuza tu bwana, bado niko na mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Bwana, ndani ya klabu ya soka wa Yanga Afrika. Kwanza hapa vipi hapa?
Hivi kuna vidudu kwa vidudu nimeviweka tu.
Ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika ni mchezaji gani akiwa anacheza anakuvutia sana?
Diarra.
Djigui Diarra. Kwa nini Diarra?
Kwa sababu anajua kudaka.
Anajua?
Anajua kudaka sana.
Anajua kudaka sana. Bwana, bado nazidi tu kutaka kumalizia. Bwana, ndani ya kikosi cha Yanga Afrika nataka kufahamu ni mchezaji gani akiwa anacheza uwanjani anakuvutia sana?
Feitoto.
Faisal Salum Abdallah Feitoto. Kwa nini Feitoto?
Yeah. Anajua kucheza na mashabiki.
Anajua?
Kucheza na mashabiki.
Sio mpira tu.
Na mpira pia.
Sasa namaliza na shabiki wa mwisho. Bwana, ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni mchezaji gani anakuvutia kwa wingi kabisa anapokuwa akicheza uwanjani?
Ni Khalid Aucho, daktari wa mpira.
Alidi?
Aucho, daktari wa mpira.
Khalid Aucho, Dokta, huyo ndo kiungo machachari wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Bwana, hii ndo Super TV kama tulivyokwisha kukujuza tu tangu hapo awali. Tunakuja kuzungumza na mashabiki wote wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Je, unataka kufahamu tukitoka hapa kituo kinachofuata ni wapi? Endelea kukaa na Super TV. Bwana, Super TV the only one super brand kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga Afrika. Super TV. Nisogezee Yanga yangu we.